Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ile tarehe 1 mwezi wa 12 kuna tukio kubwa sana linaenda kufanyika huko South Africa.
Mm? Tukio kubwa.
Tukio kubwa.
Okay. La kihistoria.
Unalikumbuka?
Ya, nakumbuka.
Tukio gani ambalo ulikumbuka linaenda kutokea South?
South Africa tarehe 1 mwezi wa 12 kutoka kwa star. Si ni star, ni superstar Zari the Boss Lady. Aliweza kutusanua, ilikuwa siku za nyuma hivi, kama mwezi mmoja au miwili iliyopita, alisema kwamba amenunua apartment Ambao atakabidhiwa funguo tarehe 1 mwezi wa 12.
Apartment. Ndio.
Ambao ndo mwezi unaofuata manake. Tukija kuangalia tukipiga kwa haraka haraka kama 5 hivi.
Siku 5 eh?
5 4.
Okay.
Ndo tarehe 20 na ngapi? 27.
27, maana
Siku 4. Zimebaki ili aweze kukabidhiwa lile jengo rasmi la kwake.
Lile jengo Sasa hapa naona kuna video tofauti tofauti ambazo zimeweza kupostiwa akifanya ukaguzi kwa sababu zimebakia siku 4, maana yake ni kwamba wako wanalisafisha na nini, so wakija kumkabidhi Zari the Boss Lady na kutuonesha mashabiki, basi liwe very very clean, au sio?
Liwe safi.
Sasa hebu tuangalie hapo video alafu tuje tuzungumze.
Private areas had Etsy Jack play music from it. What song would it play? We do have Miriam.
She said, yeah.
Welcome to the unit. Okay.
She said, yeah.
Welcome to the unit.
She said, yeah.
Welcome to the unit.
Just came for a handover for my apartment. How beautiful is this, guys? How beautiful is this, guys? Just came for a handover for my apartment.
So kama ambavyo umetoka kutazama video, kwa kweli mambo ni mengi, muda hautoshi.
Kabisa.
Au hapa anasema kwamba Mkenya, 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 Mkenya. Ile Disemba 1 mnaikumbuka? Tutakuwa na Zari the Boss Lady South Africa.
Mashabiki wa Zari hao.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Zari mama lao, wengine wakitafutia watoto wao, kwamba wengine wakitafutia watoto wao urithi, wengine wanaenda kupiga mapicha huko.
Dongo ndugu yangu.
Kwamba Zari, wengine wakitafutia watoto wao urithi, wengine wanaenda kupiga mapicha huko.
Zari mama lao, Wanaenda kupiga mapicha. Anayepiga picha ambaye anaonekana, jamani, hao ni timu Zari. Alafu picha ambazo zina trend sana mtandaoni sasa hivi ni picha za Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto akiwa nchini Uturuki.
wengine Yuko Takai. Weka Takai Istanbul. Wazungu wanasema. Sasa Istanbul here Takai.
Istanbul.
Sasa hawa wasema wenza mwanamke mwingine au mtu mwingine akiwa anapambania kutafuta urithi wa watoto wake. Kuna mwingine anapiga picha yuko Ulaya. Lakini si maisha ya mtu jamani.
Wengine wanatafutia urithi watoto wao. Wengine wanaenda kupiga mapicha huko.
Jamani.
Kwa sababu kwamba huyu akaja akamwambia kwamba hiyo ndo tofauti ya Zari the Boss Lady na Slay Queens.
Mashabiki wa Zari hao.
Wadada wa virukaruka njia vile, hiyo ndo tofauti wa kwake wa kwao na Zari.
Yaani, Zari Na Zari, unajua Zari bana, hao mashabiki zake huwa akifanya kitu fulani hivi wanampaisha, yaani huyu ndo hatari, huyu ndo kiboko, wengine si nini nini. Unaona kama hapo wakwambia huyu ndo tofauti ya Zari na Maslay Queen wengine.
Vinuka mkojo.
Vinuka mkojo jamani, wamepoka kama nyama, kama nyama ya goti.
Wamefanyaje?
Wamepauka sio? Sema jamani, goti la mbuzi mara hatari sana.
Sasa kwamba jamani kuna nini tena? Akaja akamwambia kwamba apartment mpya.
Ya Zari the Boss Lady. Okay.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba Zari bwana, twende kwa break kidogo kidogo basi. Wasije kupitiliza na kwenda Venezuela kutafuta faraja.
Kwa maana yake asije akatoka Uturuki akaenda Venezuela
Kwamba twende kidogo kidogo kutafuta faraja.
Nchi za watu anazidi kunyoka. Kutoka Venezuela anaingia Marekani. Kutoka Marekani maana yake ni kunyoka tu mataifa mengine. La watu wana mambo.
Yeah.
Ndio kama asije akapita akaenda Venezuela. Hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba kwenye birthday ya 39, yani alipokuwa anatimiza miaka 39 siku yake ya birthday, alijizawadia nyumba ya kisasa ambayo mpaka leo anaishi ndani.
Okay. Okay.
Kwenye birthday ya 40, manake mwaka wa 40, mwaka huu sasa, Zari the Boss Lady pia aliweza kujizawadia Apartment kali ya kisasa, yani investment after investment.
Mwaka huu.
Anasema kwamba kwa nini tusimpe heshima yake? Mama T, you are a woman and a half. Anasema kwamba I salute you.
Kwamba mtu siku ya kuzaliwa wengine madada wanategemea waletewe zawadi na boyfriend zao, lakini yeye anajizawadia yeye mwenyewe.
Kwamba yeye anajizawadia.
Kama ni ndinga anajinunulia.
Kwenye birthday ya 39 akajipa nyumba ambayo mpaka leo anaishi, ya 40 Apartment.
Anajinunulia nyumba mpaka sasa ndo anaishi mle. Apartment.
Anasema kwamba kwa nini tusimpe heshima?
Kwa maanake kama mwanamke itabidi apewe heshima.
Kwa sababu kwamba congratulations za jamani, Zari ni mama lao. Kwa sababu kwamba Zari hoteli yetu hiyo. Kwa sababu kwamba sikumbuki kuna nini jamani. Kwa sababu kwamba I say Zari, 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 Zari. Why are you raising the bar so high? Kuna sababu kwamba Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kuendelea kuzibariki haso zako my Ugandan Juice. Juice yangu ya Kiganda.
Mtu anaweza kuitwa juisi ya Kiganda. Zini ya Kiganda zia nini miwa. Hatari sana.
Sasa kwamba Kimambi ana hali gani huko?
Na Zari alishawahi kumwambia kwamba mimi nitajibizana na Mange Kimambi endapo takuja tamkuta amejenga kwao kibanda cha 500,000. Hapo tutaweza kujibizana naye.
Kwa hiyo mdada wanawake anaonekana
Manake hana hata hicho kibanda cha 500,000. Lakini anaishi Marekani yule. Marekani kule ni hatari sana.
Marekani ukiishi tu unapewa mshahara.
Yani kule Marekani unakula bata.
Hivi mtu unajua akisema bado mimi nimetokea Marekani, akija huku, akija akaenda labda huku Bongo, akaenda kijijini kule.
Alafu Hata hapa hapa da.
Anakamata watu.
Hata hapa hapa da mfano.
Unajua nilikuwa Marekani na kule Marekani nilikuwa sehemu fulani, unajua kidogo maisha kule ni tofauti.
Asubuhi.
Kumbe yuko empty.
Yani kwa zile, yani ile tu sifa kwamba mimi niko Marekani. Unajua anasimia asubuhi ukiamka pale kwanza huwa kuna jamaa mmoja.
Anawasimulia. Unajua kule. Unaanza kuimagine. Kwa hiyo wewe Jay-Z ulikuwa unakutana naye sana Jay-Z.
Wakiwa wanapita ma PA, wakiwa wanapiga PA njiani nini, wanakuwa tunawacheki ile wanapiga public announcement, wanakuwa ma PA kama yote, yani tunakuwa tunawacheki tu yani kwa wale kwa washikaji tulikuwa tunakutana nao sana yani. Kwa hiyo maana wale washikaji ni wana yani. Kuna mshikaji mmoja anaitwa Fredrick alikuwa anagawa pesa asubuhi. Kwa hiyo tunafika pale tunachukua buku ngapi ngapi, kumbe mshikaji toka amechalala kule ni kama kawaida yumo ndani anachezaga tu simu. Ndio hivyo bana, yeye Zari anajizawadia na timu yake imeweza kufurahia kitu anachokifanya. Kitu anachokifanya kwa timu Zari wanafurahia kwa sababu ni kitu kizuri kweli cha kumpongeza Zari the Boss Lady kwa sababu ni mwanamke shujaa, tunaweza kusema ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, ni mwanamke ambaye anajua kama kuweza kuzitunza mali za wanaosema kama ni mali za mume wake. Angekuwa sio mwanamke mwenye busara na akili nzuri, ile pesa isingekuwa mpaka sasa hivi, lakini anawekeza kwenye vitu ambavyo vinaishi. Unajua ukiwekeza kwenye nyumba au kitu chochote ambacho hakihamishiki, mali ambayo haihamishiki, kitu kizuri sana. Sio magari.
Kweli?
Magari unajua linahamishika, linaibiwa, napelekwa, naonyesha gari imeibiwa hapo Bongo, napelekwa liko Rwanda kule na kula misele. Umeona? Ndio maana tukienda unaenda kuweka mzamana kitu fulani, wanakuambia je, una mali isiyohamishika? Maana yake ni nyumba.
Kwa hiyo ukiwa na gari upewi.
Sasa gari maana yake unaweza kaiuza muda wote.
Inalipuka. Au inalipuka.
Unataka mali isiyohamishika. Nyumba inaweza kaungua, lakini ile eneo lisitabaki pale pale, kwamba ile eneo la mtu fulani. Unaona, mali isiyohamishika ndio vitu kama hivyo anavyofanya Zari, kuna majengo, kuna manyumba, vitu kama vile.
Okay.
Ni mwanamke ambaye tunasema ni mwanamke wa nguvu.
Pambanaji. Weka comment yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.